The airwaves on lock.
Willy M.Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M.Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen. Radio number.
Talking about love, mazee, ningependa kujua kila mmoja situation yake ya mapenzi. Wenzenu Sauti Sol umeona eh? Watu wengine walitangaza ndoa. So kwa upande wenu tuanze na Mordecai.
Mimi manze, mimi nimechukuliwa manze.
Umechukua ama umechukuliwa?
Na nani?
Nimechukuliwa. Oh, nimechukua.
Oh.
Oh, hiyo ndio. Inachoma. Wa. Nimechukua, nimenyakua. Wow.
Tuba mazee.
Kwamba uchumba ama ndoa?
Mzazi.
Uchumba.
Uchumba eh.
Yeah.
Sifa za mpenzi wako ni?
Sifa. By sifa unamaanisha?
Yani what made her the one?
Oh, anatesa manze. Anatesa sana manze. Ni mdem hardworking sana. Manze, na ni msanii pia.
Anaitwa? Tutajua tu, kwa hivyo sema.
Ai, hamwezi mjua. Lakini anaitwa Kaleche. Acha tuachie hapo. Hawezi mjua.
Amerekodi?
Si msanii wa kuimba. Ni msanii wa Sio.
Nyumbani.
Hapana, wa kushona nini? Ni msanii wa fashion designer hivi design.
Okay.
Yes, I.
Amazing.
Kwisha.
Wachira?
Ehe.
Kweli kweli kweli, ni mimi sasa.
Umeshukuriwa.
Yeah. Ehe, swali ilikuwa ni ipi?
Umechukua ama unapanga kuchukua?
Mimi nimechukua.
Ndoa, uchumba.
Uchumba.
Sifa zake ni gani?
Sifa zake. Sifa zake, yani unajua kwa hii industry inataka mtu mwenye anaielewa. Ndio unajua mara mingi hatuko nyumbani, unaona kama leo tumeshinda siku mzima tu yani hapa kule. So yani yeye ni mtu mu understanding na anapenda vibe.
Sijui ni kurekod.
Anapenda vibe.
Anapenda vibe.
Ken?
Mimi sasa ningetamani kuwa na wengi lakini niko na mmoja tu.
Ungetamani kuna wengi meaning wapo wengi wazuri wanakutatiza.
Hata yani ningekuwa ule mbaya ningekuwa kama Bob Marley, lakini nimeamua kuwa mtu mmoja tu.
Kwa nini yeye na sio wengine wote?
Kwa nini yeye? Manake unajua ukitoka hapa unajua si wanaume kama kitambo vile tumelelewa kama wazazi na dad na mom kwa nyumba. Kuna vile mzazi babako akija kwa nyumba kuna kiti yake, kuna kombe yake. Mimi natitiwa hivyo. Kwa hivyo hii ndio mwanamume anahitaji kupata, unajua huku nje utajipata uko na wanawake wengi.
Oh really? Unatunzwa.
Unatunzwa, kuna maji moto hapo, kuna chakula, unaelewa, kuna yeah, tunaishi wote.
So mnaishi wote. Ndoa lini kwenu nyote? Mtaoa siku moja ama?
Mordecai ndio tunataka atoe jam.
Taoa, tunataka afungue jam.
Mordecai amefunga jam hapa.
Hapa na sasa ni wazai kuniliko manze.
Oh really?
Sasa sielewi jam nani ndo anafunga jam. I don't understand. Sasa hapa leo no.
Buda, ndoa si age, ndoa mazee ni
Lakini acha tuone.
ndoa.
Mungu ataamua.
Acha tuone. Acha Mungu ataamua kweli.
Finally, what's your take on the new trend ambapo watu wanaimba the new trend ya kuimba especially kwa wasanii wa Kenya? Your take, Mode?
Mimi nasema yani okay, unajua ni inakubalika. Unajua imekam na ime make scene imekuwa pia vibrant na nini. Just sasa kama tuna have conversation inamaanisha kuna kitu watu wanafanya.
Aha.
Unacheki. So inanibamba sana na to keep tu kupush.
Aha.
Yes I.
Wachira?
Mimi naweza sema kitu niliambiwa na mtu mwenye alikuwa na poet mwingine nikianza, yani aliniambia watu wakikupatia masikio wakusikize, waambie kitu ya maana.
Aha. Ndio kupatia masikio mwambie kitu cha maana.
Mwambie kitu cha maana. Juu yani unajua as an artist you have been given a responsibility by not by any person but by God. So if people listen to you, then you need to tell them something with substance. At least even if you're doing all these other things you're doing, tell them something with substance.
Okay.
Nafurahia sana hizi watu wame come up na new style ya muziki. Inanifurahisha sana yani. Sasa hii unajua huwezi hataongelea ngoma za nje sana than ngoma zetu.
Mazungumzo zetu.
Kweli, si ndio? Hata ukienda club utasikia tu MLAMBEZ.
Wamnyonyezi.
Na kama watu wamependa, wamependa, unajua. Na hii kitu si ati imeanza leo, hata kitambo, hata Isa alikuwa anaimba tabia mbaya. Si ati imeanza saa hii. Imekuwa tu na imekuwa na mimi napenda Kenyan music inaenda mbali.
Aha. Okay.
Yeah, itaenda far sana.